Na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa jambo zuri alilolifanya, jambo ambalo linaenda kuondoa umaskini katika hii nchi, jambo ambalo linaenda kumwokoa mtoto wa maskini kupata elimu. Hili swala la elimu kuanzia kidato cha kwanza mpaka kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6 ni jambo la kiukombozi sana sana sana. Watu wengi hawana uwezo wa kujisomesha na nini, lakini leo hii wataweza kusoma mpaka form 6 bure. Ni jambo la kihistoria, ni jambo la kwenda kutangaza na kulisemea. Lakini pili, naomba niishukuru serikali kwa kuongeza bajeti ya kilimo. Kilimo ni uti wa mgongo. Kilimo ndio chenye kuondoa umaskini wetu. Kilimo ndio chachu ya uchumi wa nchi yetu. Sasa leo hii bajeti imeongezwa, inaenda kuongeza ufanisi na ubora katika kilimo chetu ili tuweze hata kuuza nje ya nchi. Lakini pia naomba nimshukuru au nimpongeze pia Mheshimiwa Mwigulu. Bajeti hii imelenga hasa katika kubana matumizi. Tunashukuru sana serikali. Tunashukuru sana sana sana. Leo hii naomba niongelee jambo la masuala ya wanawake au makundi maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti, taasisi ya C au Tanzania Women Chamber of Commerce wakishirikiana na Trademark East Africa wamefanya tafiti, wameomba IMED wamefanya tafiti ambayo hii tafiti imeonyesha wanawake asilimia 40 na vijana asilimia 47 ndio makampuni yaliyosajiliwa katika nchi hii. Tukiangalia sheria ya manunuzi ya mwaka 2016, ya mwaka 2006 ambayo imekuja kuwa amended mwaka 2011, sheria inataka serikali katika mapato yake au katika manunuzi yake asilimia 30 iende kwenye makundi maalum. Lakini cha kushangaza, asilimia 1 tu imeenda kwa wanawake. Asilimia 1 tu. Tukiangalia kwa tafiti za mwaka 2019, 2020, tunaweza kuona kwamba serikali ilitengeneza au ilitenga kiasi cha shilingi trilioni 25, ambapo asilimia 30 ni sawasawa na trilioni 8. Katika hizo trilioni 8 ni asilimia 1 tu. Asilimia 1, narudia tena, asilimia 1 tu ndio wanawake wameipata, ambao ni shilingi bilioni 8 tu, bilioni 80 tu. Ni kiasi kidogo sana cha pesa. Sasa tukiachana na hiyo, juzi kati naibu waziri amejibu swali la mheshimiwa mmoja hapo hapa viti maalum, amesema ya kwamba katika halmashauri 184 ni halmashauri 24 tu imeweza kutenga vikundi au kuweka vikundi 88. Hivi vikundi 88 kwa ajili ya kupata tenda za halmashauri. Vikundi 88 hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vikundi 4 tu vilivyopata tenda za halmashauri. Na hii asilimia 4 ni ya mkoa wa Dodoma peke yake, ambao ni halmashauri ya Dodoma Jiji. Hawa vijana au hawa wanawake ndio waliopata hizi tenda za kupaka rangi za tehama. Sasa mnaweza kuona ni kiasi gani hali ni ngumu katika nchi hii. Leo hii sasa tunaona katika budget kwamba mna plani ya kuondoa asilimia 5 iende kwa hawa machinga. Ni nzuri sana, ni wazo zuri sana, na sitaki kwamba lisiende. Lakini kwa nini tusiongeze? Kwa nini tusiongeze asilimia badala ya kupunguza asilimia ambayo ile ambayo haiwezi kutuwezesha? Ukiangalia katika vikwazo vya hawa watu kuto kufikisha ni kwa sababu ya kukosa fedha, kwa sababu ya kukosa uelewa na haya mambo, kama kuna hii sheria ipo. Lakini pia ukiachana nao kuna masuala ya rushwa, asilimia 10 ya wale wenzangu wanunuzi wenzangu, masuala ya procurement. Lakini ukiachana na hayo kuna sababu nyingi tu ambazo zinakwamisha wanawake kwenye masuala ya tenda wasipate hizi tenda. Sasa serikali, ninachosema hapa ni kwamba asilimia 5, asilimia 2 ya wanawake, asilimia 2 ya vijana, cha kusikitisha zaidi asilimia 1 tu ya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwigulu, Mheshimiwa Mwenyekiti, 1% tu ya watu wenye ulemavu. Sijui aliyekuwa anafikiria alikuwa anawaza nini. Labda alikuwa anawaza hii 2% ya watu wenye ulemavu, kuna mtu mwenye ulemavu ataenda kwa ajili ya wanawake, ataenda kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo 1% inawatosha. Seriously? Hivi ndio tunavyotaka tujenge nchi? Hivi ndivyo tunavyotaka tuinue watu wenye ulemavu? Sio sawa kabisa. Naomba leo mimi niseme sio sawa kabisa. Na kama mnataka hii 1% pia mnaweza hata mkachukua basi nayo pia. Kwa sababu tunakuwa kama vile tunafanyiana favor. 1% ya watu wenye ulemavu. Kila siku napigiwa simu za kuombwa hela za watu wenye ulemavu. Na sio kwa sababu wanapenda kuomba, ni kwa sababu hawana pesa. Sasa leo hii 1% ya halmashauri inawatoshaje? Kwa nini serikali isiangalie nyanja nyingine au namna nyingine ya kufanya ili wananchi au watu wenye ulemavu waweze kusaidika katika nchi hii? Mimi naiomba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, namuomba rais wetu aliangalia hili kwa jicho la pili. Wabunge wenzangu, mimi naamini hili jambo linaweza kwenda kutuondoa huko. Tukisema tukubaliane na 5% kukatwa kwa ajili ya kwenda kwenye kwa machinga, wakati kuna makundi ya bodaboda, wakati kuna makundi ya mama ntilie wanahitaji hizi pesa, tunaenda kuumia. Lakini mimi kama mtu mwenye ulemavu leo hii nitawaambia nini wenzangu kwamba nilikuwa bungeni nilikubali 1% ipitishwe? Mimi sikubaliani na jambo hili. Naomba serikali iangalie jambo hili kwa mapana ili iweze kusaidia wananchi. Ukiachana na hayo, kuna jambo la 3%. Unaangalia kwenye masuala ya ajira, 3% watu wenye ulemavu wanahitajika. Hili tu utekelezaji wake imekuwa ni ngumu. Tena sio ngumu kidogo, ngumu sana. Sasa leo hii basi haya mtu huyu hawezi kuajirika, anaamua kujikwamua aende halmashauri aombe mkopo, unamwambia 1% ya mkopo. Tuwe wa kweli jamani, tuwe serious na hii kazi. Mimi sijaomba ubunge kuja hapa kwa ajili ya kuja tu kukaa na kupiga makofi. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuwasemea wenzangu, lakini kwa 1% nakataa. Na naomba wabunge wenzangu mliunge mkono katika hili. Kwa muone namna gani ya kwamba kama tunataka basi 2% ya watu wenye ulemavu, 4% ya watu wenye ulemavu, ya wanawake na 4% ya vijana, alafu tuongeze 5% hiyo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya machinga, kwa sababu na hao pia tunawahitaji katika nchi hii. Asanteni sana, naunga mkono hoja. Nashukuru.
Asante sana Mheshimiwa Khadija Taya.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.